Kama kweli na mawazo hayo ndugu yangu, kwa nini kabisa? Yaani hapa kitu kinachosababisha mimi nijiulize maswali mengi sana ni kitu gani haswa kilisababisha wewe yani kitu gani kimekuthibitishia kwamba kweli kweli kabisa wale vijana wametumwa na serikali, wale vijana kweli ni wanajeshi?
Yaani mwanangu wezi amini, bora hata ningeuka watu wangesema labda ule kesha kwa chizi ndio maana amevua nguo. Yaani wezi amini, na wiki nzima mwanangu namsaka simuoni, kila kona zote, kila chocho zote haonekani ule msela mwanangu.
Lione. Ushapigwa wewe. Yaani tatizo lako wewe ukutaka kunielewa mapema, nishakwambia yule jamaa sio mtu gani anakaa kwenye kibanda yule anafugwa kama mbuzi. Ana nini yule? Si hata mimi nimemzidi miela. Kwanza nishakugea hela yangu mwanangu.
Yaani tunalipizana hadi hela mwanangu. Yaani mimi mwenyewe hata sielewi hapa yani.
Da. Ushanizingua sana mzee.
Kwa unaongea sana mwanangu.
We vipi? Muone. Asije akawa ni demu wako yule. Mnakaa mnanizungusha zungusha tu. Nye vipi? Eti oh katoka mjini ana support vipaji. Kwenda huko.
Kwa sababu wanaonekana wamekomaa. Alafu cha ajabu wamekuja na karatasi Ikulu. Wewe unajua kwamba mimi Ikulu najulikana sana. Pelekeni kwa mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi sitopenda tuvurugane sana, wala tupelekane wala tukubutane.
La, hapo la, kiukweli hapo hakuna shida.
Ndio nimekosea.
Unajua mimi kuna kitu ambacho kinasababisha mimi nishangae sana. Maana hapa kwetu kabisa tuna vijana ambao wanajituma, vijana ambao wanajielewa, vijana ambao ni shupavu. Kwa nini hao tusifanye jitihada zetu kuwapeleka huko nao wakasomea ujeshi? Ambao wanaweza kuja hapa na wakalinda ndani kijiji chetu vizuri.
Haikuwa umeona hawa. Hivi hapa kuna vijana hapa. Hapa kijijini kwetu kuna vijana ambao unaweza hawa wamefika mpaka Marekani. Hawa waliokuja wamefika mpaka Marekani. Mpaka ifike hatua Ikulu kuwatuma kwa sababu wamefanya kozi na wameweza. Hatuna vijana hapa kwetu kijijini wa kusema kwamba wanaweza wakafanya kozi ya kijeshi na wakaja kutetea kijiji chetu. Hakuna. Hakuna nakwambia.
Na ndio maana wahenga wanasema kwamba maadui hawana
Ye. Kumbi benu. Sawa naoni man.
Shindwa kusapoti vijana wako, unafikiria nani atakaowasapoti?
Na sapotije labda.
Alafu tena hapo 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 tena kuna taarifa tena ambayo nilipata juzi juzi tu hapa, kijana fulani anakuja kuniambia, na kweli nimeyaona, maana nimepitia pale, watoto wanajitolea katika mambo ya sanaa, waigizaji wanafanya mazoezi yao vizuri, ili kesho waje wakuwe waigizaji wazuri, na hiyo sifa itaenda katika sifa ya kijiji chetu. Dunia nzima watajua kijiji chetu kimezaa msanii fulani, msanii fulani ambaye anafanya vizuri. Lakini umeenda ukavunja vunja na kuwakataza kwamba wasiendelee kufanya mazoezi hayo. Hutaki kusikia mambo ya igizo. Unataka nini mwenyekiti?
Yaani mimi sitakuwa na muda mwingi wa kuongea na wewe. Hawa wanaigiza nini hapo? Nini wanachokifanya? Eh? Humu kijijini mtatoka Jet Li. Mtoke nani? Donnie Yen? Mtoke nani? Nani kusema?
Wanaweza wakatoka endapo tutawasapoti.
Wewe, mimi sina muda wa yaani bora hata hawa wasanii wanaimba muziki. Baby, baby, ooh, baby.
Sasa jiulize swali, wewe ambao unashabikia hiyo baby baby, inakufunza nini? Wasanii hawa wa muziki wanatoa mafunzo gani kwa jamii, tofauti na haya ambao unaweza ukafata movie ukapata mafunzo mazuri sana. Jamii mnaikaa, baba mama na watoto, mnafuata movie mkaelewa kwamba hapa tumefunzwa hivi. Hujaona movie ya Lokolola? Bana bamu ina byangene kabisa, vitu byangene bifundisha.
Asante. Unisamehe kama nimeingiza watu bila kulingana na sikushirikisha bodi la uongozi wa kijiji. Hilo unisamehe, lakini kwa mfano kijiji. Kuhusu masuala ya vijana wetu sitaki tuyaongelee kwa sababu hatuna vijana. Hilo ujue. Vijana wanavaa nguo zinaishia huko. Wewe ni kijana gani? Basi asante, nilikuwa natoka kidogo, mimi acha niende. Hakuna kitu.
Sasa wewe ndio wa kusimama kuniacha hapa au mimi ndio natakiwa nikuache hapa kidogo?
Mimi nilikuwa naenda, nasema ulinikuta niko natoka. Kwa hiyo naweza nikatoka tu tukarudi. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, karibu tena nyumbani.
Sawa, sikiliza mwenyekiti,
Mimi nipo tu, lakini hawa vijana wa hapa kwetu hakuna.
hizo ni shida. Mimi nitawasapoti na kuhakikishia, mimi nitawasapoti.
Basi kawasapoti.
Ruhusa yako tu moja, warudishiwe wazazi wao.
Basi hakuna hapa kijijini kwangu fujo, majirani hawalali, kijiji kimekuwa kutambaa.
Basi wewe kiongozi na mimi ni kiongozi, mimi nitawasapoti.
Ah.
Igizo ni lazima ionekane na ifanye kwa maana. Basi.
Elimu gani? Nalo sanga wewe mtenda. Reparevu action. Wewe kwa mziki. Mimi naenda huko huko. Mziki hapa hakuna. Tena nini mzikizo kama uigiza nishapeleka juu. Yaani kama kusema swala la
Lakini sidhani kama inaweza kachukua siku nyingi, kama siku 10 hivi au 13 tutakuwa tayari tumelikamilisha hili swala. So wewe acha kuwa na
Mgonjwa Talinge Tabo. Ya, habari yako? Afadhali kidogo. Maumivu yamepungua pungua au?
Bado hapo.
Ya.
Bado nasikia.
Basi ngoja kidogo tuangalie angalie utaratibu wa mapigo ya moyo. Angalia utaratibu wa mapigo ya moyo, lakini kidonda chako ulipigwa risasi na tumefanikiwa kutoa risasi, sawa? Ya, tumefanikiwa kutoa risasi. Hapo unaendelea kuugulia tu maumivu ya kidonda na natumai hayo madonda utapona tu taratibu taratibu, wala usio na wasi.
Nataka nikuongezee tu kuandikia dawa. Nahisi hizi dawa ukizitumia kwa uhakika utaendelea kuwa vizuri. Sawa?
Ndiyo dokta.
Ya. Kuandikia aina tatu ya dawa ya Ampiclox. Ya, natumai hizi dawa utazifuatia pharmacy, sawa? Ya. Na.
Ningetaka uche unizimaishe kidogo, nimechoka kukaa hivi.
Umechoka? Sasa nahisi kitanda chenyewe kiko vizuri. Ili tumalizie hii drip ya damu ambayo inaendelea kushuka, inatakiwa uendelee kuvumilia hivyo. Sawa? Kwa hiyo mambo sio mabaya.
Sawa.
Muda mchache tutakuja kukutolea. Sawa?
Haya.
Ah, asante.
Wiki nzima hiyo onekana. Kumbe ndio hali ulivyo mbaya hivi. Wewe umekuja hapa kusema kuwa unatusapoti sisi watu wa mziki, kumbe umekuja kudhalilisha kijiji chetu kweli? Yaani kumbe umepanga kuja kuteketeza kijiji kizima, nishakujua.
Wewe sogea mbele.
Samahani kaka.
Nisikilize. Sogea mbele. Umesikia nini?
Sijasikia chochote.
Hivi unanijua mimi?
Sijasikia chochote ila sitomwambia mtu.
Hem, tuliza kidogo.
Sogea mbele. Sogea mbele, mpumbavu mkubwa. Hebu simama. Simama.
Samahani.
Nataka maelezo yanayoeleweka. Umesikia nini?
Chochote sitomwambia mtu.
Hutamwambia mtu nini?
Sijasikia chochote kaka.
Msogea. Sikia. Mimi wewe nakupenda sana. Lakini pia uhai wako upo mikononi mwangu. Sasa naomba utulie. Hem, sogea. Sasa nimesema sogea hapo, unisikia au? Sikiliza. Usione roho yangu ni mbaya, ukahisi kwamba sura yangu itakuwa ni mbaya vile vile. Sawa? Tulia sasa.
Wanabunju oye! Wanabunju oye! Ni kwamba hamkutegemea kuweza kuitwa na kushiriki kikao kama hichi hapa cha dharura. Tumeitana wanakijiji wenzetu kwa sababu tuna maumivu, tunaumia mioyoni mwetu sisi viongozi, maana kuna vitu vinavyofanyika katika kijiji chetu havijawahi kutokea. Kumbukeni kipindi mlituchagua sisi, tulikuja tukafanya kikao na nyie, tukawaambia kwamba tushirikiane kwa pamoja, hatuwezi kitu bila nyie. Lakini kwa sasa hivi tumeenda kuona kwamba mmekuja kudharaulisha kijiji chetu. Wanabunju oye! Kuna hali ambayo inaendelea kutokea katika kijiji chetu na hakijawahi kutokea toka mimi nimezaliwa. Viongozi na viongozi, wenye viti na wenye viti walipita katika kijiji hichi, tukio hizi hazijawahi kutokea. Ni huzuni sana. Siku za nyuma tumesikia sikia kabisa kuna matukio ambayo yametokea tokea ambayo ni hatari. Mauaji yanafanyika katika kijiji chetu, watu wanaporwa, watu wanaibiwa, watu wananyanyasiwa, watu wapati tena hata fursa ya kwenda mashambani.
Tumepata ripoti ya Bibi Mlasi. Bibi Mlasi alikuwa akitoka kwenye shughuli zake akavamiwa na watu wasiojulikana na kupigwa na kunyang'anywa kila kitu alichokuwa nacho. Isitoshe, kwa sasa hivi tunavyoongea, kuna binti tunamfahamu ambaye ni Rusi, amepotea katika kijiji ni kama siku tatu, haonekani kama yuko wapi. Katika kijiji chetu tulikuwa hatujawahi kusikia mlio wa risasi, lakini inakuwa kulala, unaamka unasikia taa, inakuwa kama ni mziki wa ndombolo. Hali hii imetokea wapi? Mpaka tunaikaa chini viongozi tunajiuliza, vita vya Ukraine vimehamia hapa au Urusi amefikiri labda sisi ndo tumekuwa Ukraine, wanakuja kutupiganisha hapa? Na hichi kitu vijana mnakifahamu, vijana mnajua sababu ya hii yote. Kwa hiyo tumewaita hapa tuweze kuangalia sisi wote, tuambiane nani anaweza kuwa anajua sababu, nani anaweza kuwa hata labda anafahamu, nani anahusika na vyote vinavyopatikana katika kijiji chetu. Kwa hiyo kama tulivyoambiana kwamba tutaendelea kushirikiana kwa pamoja, basi niombe hata hapa kwenye kikao hichi, kile ambacho uko nacho moyoni, wewe baba, wewe mama, wewe bibi, wewe babu, wewe mtoto, ambacho labda ushagawahi kuona au unafahamu, uweze kutuambia, wala usiwe na shaka, sisi ni serikali, tutakulinda, hutopata tatizo yoyote. Tuambie ili tuangalie jinsi gani ya kusuluhisha hii tatizo. Tumetoa nafasi kwa yote ambaye anajua tatizo hii aweze kutuambia. Nashukuru kwa sababu umeinua vidole watu wengi, ila nipe nafasi yule mtoto pale. Hebu karibu, karibu, tuambie.
Wanabunju oye! Wanabunju oye! Wanabunju oye! Mimi nimesimama hapa mbele yenu, nataka nitoe tatizo lililonisumbua kwa siku zote hizi. Mimi natoa shida ninayoijua kwa mimi peke yangu.
Hivyo.
Mimi kuna siku nilikuwa porini kidogo ninajisomea, kuna kijana nilimuona anampa mwenzake bastola. Na kwa sasa hivi hapa kijijini kuna kijana ambaye ana bastola.
Wewe. Huyo kijana unamfahamu?
Na kwa sasa hivi hao watu wako hapa kijijini kwetu. Na mwenyekiti kwa macho yangu mawili, mwenyekiti mkubwa aliwapa sehemu ya kuishi hapa kijijini na wana nyumba ambayo wanaishi. Na tunaishi nao hapa kijijini kwetu.
Wako hapo.
Kijana mwenyewe huyo hapa.
Endelea. Yuko wapi? Huyo hapa anavalia nguo ya blue.
Mwenyekiti, wewe ndo unamweka na ndo huyo hapo unaona pio. Mungu. Mwenyekiti, sisi tunakuja. Tunakuja kwa wema. Wala kumbe na wazazi. Mungu wa. Kisasi wale bana. Kisasi laika na wane mato pio. Na sura msocho kwanza. Na sura msocho wangu. Naona hali ya na shule. Masase itabila bi Ukraine wala shida. Omisa na tu na jumba tu. Yone na ule. Na chito mimi wana na manya masase. Na shina wane. Alola la no.
Alamwilalilano. Anga nonena nanene no. Mungu tata. Kijiji
Mbona mboga ni
Umesahau ulivyozila jana usiku? Usi ulikula kana kwamba kama siku nyingine haipo. Umekula umejiachia. Kwanza mimi naoga naogopa marisasi, ndugu yangu, mabunduki bunduki, miji ya mabunduki bunduki mimi waga sky.
Mimi si nilikuona siku ile. Chuma ililia. Nakwambia kijiji kimewaka jamani. Chuma ililia, chuma hiyo pia. Spidi. Alafu mwenyekiti. Wewe, mwenyekiti ni muoga bwana.
Ulimuona?
Mimi nakimbia spidi huku namwangalia mwenyekiti.
Kwanza huo muda waga kuna muda wa kuangalia na wewe ni Mungu.
Ah, nilihadisiwa.
Udadisi ulikuwepo.
Walinihadisia tu na watu.
Sikuona?
Mwenyekiti ana spidi. Yule. Acha mwenyekiti sio mtu. Spidi kama simba.
Ah, ni hatari kweli.
Lakini mimi na kitu nakiwaza sasa hivi.
Unawaza nini?
Ninachokifikiria sasa hivi, nina mpango kwamba siku moja tufike nyumbani.
Kule nyumbani.
Yeah. Sijui kama wewe unalionaje.
Hilo wazo ni zuri. Sababu wewe mwenyewe umeona ama matatizo yote ambayo ametukuta hapa, ujauzito wangu umetoka. Isitoshe hali yenyewe iliyoko hapa sasa hivi imekuwa tafrani. Hata hivyo masuala yanayotokea huko kule nyumbani pia wanajua. Na hata wewe mwenyewe pia hujui kufika nyumbani. Sio vibaya kama tukienda.
Sawa. Lakini kitu kingine ni kwamba upunguze mawazo. Kila kitu kinawezekana chini ya jua. Sasa hivi unatakiwa utulie. Tuna imani kwamba Mungu alikuwa hatupi ni kile kiumbe kimoja. Lazima kuna vingine. Kwa nitakusihi kwamba upunguze mawazo. Make sure unawaza sana. Sawa. Ukija kujikuta umepigwa risasi kama mwenyekiti siku ile.
Awe.
Wa.
Mungu wangu na ingempitia hapa juu ya kichwa kidogo naona angezira.
Yule mwenyekiti wenu wewe. Sio mwenyekiti.
Mwenyekiti wangu peke yangu wewe.
Ah, yule kijana mwenzangu tu.
Ah, acha hivyo.
Yule kijana mwenzangu sio kama sasa mimi kijana na jeshi bwana. Yaani asikwambie mtu. Risasi kitu kibaya.